Tunapendana watu tuliokuwa na miguu, wasiokuwa na miguu hatuwapendi. Na wakati mwingine jamii imeaminisha watu kwamba watu ambao wana mahitaji maalum ni kama laana kwenye familia. Familia nyingi za Kiafrika zinaamini kwamba kupata mtoto mlemavu ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio laana, wana wa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuze kwa wakati wake na majira yake. Mungu anajua cha kutenda juu ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huenda hata wazazi wa kina Yohana walikuwa wameshakata tamaa, walikuwa hawaelewi ni nini kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana mwenyewe alikata tamaa. Kuna wakati tumemrudisha kwa nguvu sana. Napotea nakuwa kama mpagani, mnakutana naye hata kusalimia asalimii, kwa sababu mke hapatikani. Lakini tulimtia moyo, anarudi tena, anaendelea na ibada. Tukamwambia katika kumheshimu na kukumbuka neno nililomwambia boom la mwisho. Nilimwambia Yohana, kitaka Mungu akuheshimu, tumikie, atakuheshimisha. La sivyo utakwenda kupotea kabisa. Unakumbuka Yohana? Nimwambie utakwenda kupotea kabisa, na Mungu wala haangalii huruma tunayoitafuta kwa sisi kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anataka Mungu hatua ile ya kiimani uanze kupiga hatua, ndipo unaweza ukatenda vema kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utakapojua kwamba Mungu sio dhalimu. Angekuwa Mungu dhalimu, angesimama kwa udhalimu kwa Yohana, kwamba kulingana na hali yake amfanyie hali ya upendeleo. Mungu hana upendeleo. Anataka mtu ambaye anasimama na kumtumikia kwa uaminifu, haijalishi ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akabadilika, akasimama vizuri, akaanza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa uaminifu sana, akaanza na kuimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza na kuhubiri, tukatoka siku moja akaenda kuhubiri kanisa la Pastor Ndabila. Walibarikiwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ule uaminifu kwa Mungu, hata hawa ndugu leo wasingefika, wasingejua kwamba kuna ndugu wa kiroho huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alipomuona akasema, mtumishi wa Mungu, kwa kweli mimi nimependa sana Yohana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaanza kutengeneza mlango kwa Yohana. Yohana amekuwa na watu wengi. Umeiona ndoa yako hapa kutosha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyumbani hapa kutosha, mpaka watu wamepigana ngumi kisa ubwabwa wako wewe. Yaani usingekuwa wewe, baraka yako wewe, ngumi zisingekuwepo jana. Amen. Unajua wamepelekana mpaka polisi. Polisi ilikuja pale kubeba mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya ubwabwa, nyama. Mtu analalamika, mimi mmeniwekea nyama moja tu. Ulipokuja kule kwetu sisi tulikuwa tunaweka mbili mbili. Alafu mmechinja ng'ombe wawili, tunakuleja kanyama kamoja. Nasema hii ni hatari. Lakini ni neema ya Bwana ambayo imeonekana kwa Yohana. Watu mpaka wanapigana kwa sababu Mungu ametoa kibali kwa nani?
Kwa Yohana.
Kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Fungua na daftari maandiko yafuatayo. Andiko la kwanza ni Hosea 13 mstari wa 4 mpaka wa 9. Hosea 13 mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Tayari? Andika tena Nehemia 9. Nehemia 9 mstari wa 24 mpaka ule wa 31. Nehemia 9:24 ule mstari wa 24 mpaka 31. Tayari?
Niandikie Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 10 mpaka wa 20. Tayari? Alafu niandikie Zaburi 20 mstari wa 7 mpaka wa 8. Tayari? Alafu pale chini andika hitimisho. Alafu chini yake andika Mithali 30 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kichwa cha habari andika tahadhari dhidi ya baraka za Bwana. Tahadhari dhidi ya baraka za Bwana. Natakiwa watu wachukue tahadhari Mungu anapowabariki, wawe na tahadhari na zile baraka za Bwana. Niombe. Baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana unakwenda kuuachilia mioyoni mwetu. Hakika wewe ni Mungu unayetupenda upeo, hata ukamtoa mwanao wa pekee Kristo Yesu afe msalabani ili sisi tupate kuokolewa. Na leo umelileta neno hili likatufae kwenye maisha yetu ya wokovu na safari yetu ya hapa duniani kuelekea katika mji ule mtakatifu unaotuandalia. Ninakushukuru mno kwa kuwa wewe utakwenda kutufundisha, utakwenda kutuelekeza, utakwenda kutuonya. Ninaomba Roho Mtakatifu akachukue nafasi hata sasa kwenye moyo wa kila mmoja mmoja, ili apate kuyasikia maneno haya katika ladha ya kiroho, ayasikie maneno haya katika hali ya kiroho, maana mwanadamu wa asili hawezi kuyaelewa mambo ya rohoni. Naomba tusaidie kanisa, nisaidie na mimi, najinyenyekeza chini ya mkono wako e Bwana, kanitumie kama chombo tu, ili Bwana jina lako lipate kutukuzwa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya baraka za Mungu. Mungu anabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na Mungu anafanikisha. Amen. Akikubariki Mungu amekufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na Mungu alivyo mzuri, ana baraka za jumla na ana baraka za kipekee. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za jumla anabariki wema na wabaya. Bwana asifiwe sana. Usije ukadhani Mungu hambariki mchawi. Usije ukadhani Mungu hambariki jambazi. Amen. Usidhani Mungu hambariki mganga wa kienyeji. Anambariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hewa unayoivuta ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uzima ulio nao ni baraka ya Mwenyezi. Haleluya. Jua likiwaka linawaangazia wabaya na wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mvua ikinyesha inawanyeshea wabaya na wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katikati ya baraka hizo hizo ndipo watu walipogawanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliochagua ubaya walienda katika ubaya wao, waliochagua wema walienda katika wema wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa katika kuchagua hizi njia mbili za ubaya na wema, kuna specific blessing from God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwema ana baraka zinazotokana na hali yake ya wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu mbaya anapungukiwa zile baraka za kipekee, atapata tu zile za jumla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nagundua mtu mwema anapata double favor kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka za jumla zinampata na zile za kipekee zinafanya nini?
Nampata.
Zinampata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliochagua upande wa ubaya wana Mungu wao wa kuwabariki specifically. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu ambaye anatembea katika hali ya dhambi hamtaki Mungu, ana sehemu pa kupata baraka specific. Amen.
Amen.
Lakini mtu aliyemchagua Mungu na kumcha Mungu wakati wote na kumheshimu Mungu, ana baraka ambazo specific anakimbilia kwa Mungu moja kwa moja magotini pa Bwana. Mungu anambariki baraka za kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mbaya ili apate specific blessing anakwenda kwa shetani. Shetani ndiye atakayembariki specifically. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatoa kafara ya wazazi, watakufa wazazi, atapata nyumba nzuri na gari zuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine mpaka wameenda Freemason. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu jana akawa ananiambia kuna mama anashuhudia analala na lijoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni amekuwa sasa ndio mume wake huyo. Likicheua hela zinajaa huko, sijui kwenye kabati, sijui kwenye nini, hela zinajaa. Likicheua tu likiamka, natema mate huko, ehe, hela zinajaa pale. Lakini analala na lijoka. Hizo ndio baraka za wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji kwenda kuoga msituni tupate baraka. Hayo ni masharti ya watu wabaya wanaomkataa Mungu. Baraka zao ili.